Kila mmoja uwe mwaka wa furaha kwako, ubarikiwe sana. Uwe mwaka wa amani na furaha kwako, uwe mwaka wa amani na furaha kwako, uwe mwaka wa amani na baraka kwako.
Anaona matumizi yake.
Amina na kwako pia. Amen, amen. Happy New Year, Sokolo. Mwaka wa amani na baraka. Unipe tu hiyo koti, mimi nikubarikie sana. Unipe hicho kitu. Huu mwaka utakuwa mzuri kwako. Ukinena happy happy new year. Mwaka wa amani na baraka. Asokolo. Welcome Asokolo.
Niko na machafu masaka azilipo.
Jeshi la Mikaeli limezunguka pamoja na Mikaeli mali hapa. Mikaeli limezunguka
Pamoja na Mikaeli zali hapa.
Oh, jeshi la Mikaeli limezunguka pamoja na Mikaeli zali hapa.
Oh, jeshi la Mikaeli limezunguka pamoja na Mikaeli zali hapa.
Jeshi la Mikaeli limezunguka pamoja na Mikaeli zali hapa.
Jeshi la Mikaeli limezunguka pamoja na Mikaeli zali hapa.
Yesu.
Kutufikisha mwaka mwingine, nasi tumekusifu tukiashiria kwamba tumeanza na wewe, tumeanza na ukuu wako, tumeanza na neema yako, tumeanza na mamlaka yako.
Asante Yesu. Pokea sifa. Unatosha. Yesu. Yesu. Asante Mungu.
Sifa za midomo yetu, sifa za mioyo yetu tumezileta kwako siku ya leo Bwana, tukianza na wewe, tunaomba utukufu wako usimame juu ya kila mmoja, utukufu wako usimame juu ya kila mmoja, utukufu wako usimame juu ya kila mmoja, utukufu wako usimame juu ya kila mmoja ndani ya mwaka huu Bwana, tukijikabidhi mikononi mwako.
Uko mwema Baba. Uko mwema Yesu. Oh Yesu Kristo. Unatosha Bwana. Unatosha Baba. Tumeiona mwaka mwingine. Tumeiona mwaka mwingine Bwana. Uko mwema Yesu. Pokea sifa na heshima Baba. Unatosha Bwana. Yesu Kristo.
Tumeanza na wewe Bwana mpaka tutakapomaliza mwaka huu Bwana, tukamalize tukiwa mikononi mwako, tukamalize tukiwa mikononi mwako kwa namna tulivyoanza Bwana, tukamalize tukiwa mikononi mwako.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Bwana. Yesu.
Uweza na nguvu zako vikakae juu yetu, vikakae juu ya kila mmoja. Mamlaka na mbingu zako zikafurike juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako, ninaomba kwa ajili ya wana wako, ninaomba kwa ajili ya wote walioko mahali hapa, kwa neema yako Yesu Kristo, uwezo wa mbingu na mamlaka ya Roho Mtakatifu yakasimame juu yetu, yakatembea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi na zaidi ya ushindi Bwana, tukawe washindi kila mmoja kwa kadri ya fadhili zako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Uweza wako, nguvu zako na mamlaka yako yakasimame juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kristo, sema nasi, sema nasi. Oh Yesu Kristo, sema nasi, sema nasi, sema nasi. Yesu Kristo wa huruma, Kristo, sema nasi, sema nasi, sema nasi.
Nakushukuru Bwana, maana utakuwa mwaminifu, maana utakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo,
Oh Yesu, sema nasi, sema nasi, sema nasi.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, sema nasi.
Oh, waliamini neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washinda. Oh, kwani Bwana Yesu alituahidi atathibitisha neno kwa ishara. Shinda, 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 nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu atatupa nguvu ya kushinda. Tumtii Yesu nasi tutashinda. Oh, kati vita kali, uwe na hodari. Mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu. Kuamini, kuamini ni neno na ishara kubwa Tutaenda kwenye neno la Mungu, na baada ya neno la Mungu tutakuwa na maombi ya kukamilisha, ikiwa ni pamoja na kukabidhi mwaka mzima. Tujikabidhi mbele za Mungu wote jinsi tulivyo, tutajikabidhi mbele za Bwana. Na sauti yangu tayari imeshakata, na bahati mbaya sana nilikosa sauti kabisa. Nikitumia tu sauti kidogo ya juu tayari nakera, maana nimekuwa na huduma siku tatu hizi mfululizo, sasa sauti sina kwa kweli. Kwa hiyo mkinisikia na ubiri na unguruma unguruma, msishangae. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mmechoka? Tukitoka hapa tunaenda kulala, kesho hatutokuwa, yani leo tena asubuhi hatutokuwa na ibada. Kwa hiyo hata tukitoka saa ngapi tunalala mpaka usingizi utaisha tu. Amen. Tunakwenda, tumefunga rasmi topic ya mwaka 2026 2025 iliyokuwa nasema tubadilike. Tumeifunga kwa maana ya kubadilisha topiki, lakini kama unajua haujabadilika, endelea kuifanyia kazi topiki ile. Topiki hawezi kukaa mwaka mzima na ikakosa namna ya watu kuifanyia kazi. Ni neno ambalo tumelisimamia na tumelizungumza kwa kina sana ndani ya mwaka mzima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka huu wa 2026 tutakuwa na topic nyingine, lakini ni topic ambayo inajirudia, yani kauli mbiu ambayo inajirudia tena. Kuna mtu anaweza kukumbuka kauli mbiu ya 2024? Mungu akubariki sana. Yaani tukitoka kanisani uje unione nitakupa zawadi. Tukimaliza ibada hapa unione nakupa zawadi. Jamani, tumpigie huyu dada makofi bwana. Hawakusikia, sema tena wasikie. Imani na matendo. Tuseme wote imani na matendo. Ndio neno tutakalotembelea huu mwaka tena wote mzima wa 2026. Imani na matendo. Sijui kwa nini topic imejirudia, ila Mungu anajua. Imani na matendo ndio kauli mbiu tunayoanza nayo na tutakapomaliza nao mwaka huu wa 2026. Sitopenda kufundisha habari za imani muda huu, lakini nataka nizungumzie kwa uchache na ufupi kwamba hakuna imani bila kuwa na matendo, na wala huwezi kusema unamwamini Mungu kama haufanyi matendo ya kimungu. Huwezi kusema unamwamini shetani kama haufanyi matendo ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani na matendo. Fungua Biblia yako. Hilo somo linapatikana kwenye Yakobo 2:14 hadi 24 hadi 22. Yakobo sura 2 mstari wa 14 hadi mstari wake wa 20 na hadi mstari wake wa 22. Unaweza ukasoma kama umepaona.
Nasoma Yakobo sura 2 mstari wa 14.
Ndugu zangu, najua tumezoea kusikia sana maandiko. Tunasikia maandiko kama vile Nyimbo. Msikilize vizuri haya maandiko kwa umakini. Yakobo sura 2, kama unaandika andika. Yakobo sura 2 mstari wa 14 hadi mstari wa 22. Myasikilize vizuri haya maandiko. Soma.
Tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
Ndio. Mama Rebeka, ona imani. Na imani kwamba una imani gani? Naamini nini? Naamini Yesu Kristo. Makumalo, ona imani. Na imani ya nini? Tu hivyo hivyo tu. Moni, wewe imani yako ni nini?
Kwamba siku moja nitamuona Mwokozi wangu.
Hivyo hivyo tu. Ndio unachoamini tu.
Naamini hiyo kabisa.
Prince, wewe unaamini nini?
Amena. Mimi naamini siku moja nitamiliki maduka makubwa sana.
Maduka
Duka kubwa sana. Naamini siku moja
Sasa. Mwingine aseme huwa naamini nini? Kina baba. Si mna imani? Si mnamwamini Mungu? Mnaamini nini? Unaamini nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachoamini au nilichoamini ni kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ipo siku tutaonana naye. Na kisha matendo sasa ambayo anafuata ni kuiga yale Yesu ambaye alikuwa anafanya, anatendaga.
Amen. Yaani ukisema namwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni matendo gani yanayosindikizana na hicho kitu unachokiamini? Kwa sababu kama hauna matendo yanayoonyesha kwamba Yesu ni Bwana, bado hujaamini. Sasa mnaanza kunielewa? Mnaanza kunielewa watu wa Mungu? Unajua kusema kuamini kwa mdomo ni rahisi, lakini neno la Mungu linasema kwamba je, mtu akisema ana imani halafu hana matendo inatusaidia sisi nini? Yaani wewe ukiniambia mimi nina imani halafu hauna matendo, mimi siwezi nikakuelewa. Huyu bwana amesema anataka awe na mashopu makubwa, anaamini hivyo. Lakini ni matendo gani anayoyafanya yanayompelekea kwamba ile imani yake ije kuwa true one day? Nikimuuliza bwana, mdomo utajaa maji. Bwana tusaidie sana. Imani isipokuwa na matendo inafaa nini? Endelea kusoma hapo. Anza upya. Wasikilize vizuri.
Tunaanza mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Kenzi.
Imani inaweza kukuokoa kama una matendo. Endelea.
Kenzi. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yuchi na kupungukiwa na riziki, seze, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Subiri kidogo. Bwana asifiwe. Hapa ndio wa Pentekoste tunapoumiliaga hapa. Biblia inasema mtu wa kwenu yuko uchi, hana nguo, nguo zimeisha, chakula ndani hana. Halafu tukaenda walokole kwenda kumtembelea. Tulipofika nyumbani kwake tukakuta kweli huyu mama, huyu baba na maisha magumu mabovu. Halafu sisi tukasema neema ya Yesu inatosha.
Hebu rudia tena huo mstari wa 15. Rudia tena mama.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, Seze, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto
Ndio. Ndio. Nenda kwa amani, imani yako itakusaidia, itakuponya.
na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Nasikia swali, mtu ana njaa, halafu wewe unamwambia nenda zako, Bwana akawe nawe. Badala ya kutafuta kilo 5 ya unga umpelekee, unamwambia Bwana akawe nawe. Biblia inauliza hapa, yafaa nini? Tulishakuwa Wakristo wa imani sana bila matendo. Yaani katika kusema kwamba tunamwamini Mungu atatenda. Kwanza nilisema kabla sijahubiri nitauliza swali moja, nilikuwa najiuliza mwenyewe moyoni. Hivi toka mimi nimeanza kusikia shuhuda, watu wanashuhudia, mbona sijawahi kusikia mtu mmoja hapa anashuhudia namshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu nilijazwa Roho Mtakatifu? Huo shuhuda mimi sijawahi kusikia. Humu mnajazwa kweli Roho Mtakatifu kweli? Kizeni niwaambie jamani, ndugu zangu, Ukristo bila Roho Mtakatifu ni mateso. Yaani ukawa Mkristo hauna Roho, hauna Holy Spirit ndani yako, una mateso makubwa sana. Lakini nasikiaga shuhuda nyingi nzuri nzuri tu za mambo mazuri mazuri, lakini shuhuda moja sijawahi kuisikia mtu akashuhudia kwamba nimepokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mwaka huu au ndani ya siku hii ya leo. Bwana tusaidie sana. Swali, nenda ukajiulize, una Roho Mtakatifu? Na kama hujamuomba vitu vingi Mungu akutendee mwaka 2026, mwambie Bwana nisaidie kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ni msaada mkubwa sana kwa Mkristo. Mkristo bila Roho Mtakatifu utakuwa ni mtu wa kuanguka, unasimama, unaanguka, unasimama. Amen. Endelea kusoma.
Diseti. Vivyo hivyo.
Endelea hadi mwisho tu, mimi ninanili ili kwamba tuokoe muda.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. 19.
Tu. Yesu wangu Mwokozi. Eti wewe kama unasema una imani, wewe nionyeshe imani yako, halafu mimi nikuonyeshe matendo, halafu tuone nani ambaye atakubalika mbele za Bwana. Endelea kusoma.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Ndio.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Na shetani naye anaamini hivyo hivyo, na anatetemeka. Shetani akisikia jina la Yesu anatetemeka, naye anaamini shetani. Shetani anaamini kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme. Endelea mama.
20.
Ndio.
Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Ndio.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe
Kilichomfanya mpaka leo tunamuita Ibrahimu ni baba wa imani kwa sababu ya tendo lake tu. Ndio maana mpaka kesho hatabadilishwa kwa Ibrahimu, mpaka dini zote wanajua Ibrahimu ni baba wa imani kwa ajili ya nini? Ya tendo lake moja tu la kutisha. Sasa ndugu zangu, mtakuwa mnaniambia mnaamini, mnaamini, matendo yenyewe hatuyaoni. Bwana tusaidie sana. Umemaliza? Malizia.
22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake.
Ndiyo.
Na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Amen.
Amen. Imani ilitenda kazi pamoja na matendo, na ile imani itakamilishwa pamoja na matendo. Tunapokuwa watu wa Mungu tunaojielewa, tunapokuwa na imani mioyoni mwetu, lazima ile imani tuiweke katika matendo. Imani tuiweke katika matendo. Ukiamini kwamba Mungu yupo, fanya matendo ya kimungu, ndiyo yatakayokamilisha imani yako. Lakini usipofanya matendo ya kimungu halafu unaniambia kwamba unamwamini Yesu, uongo. Huna imani. Na yote unayoyasikia yote ni kama vile geresha tu kwako. Huna imani kwa sababu imani iliyo ndani yako haikamilishwi kwa matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Nikisema umuulize jirani yako kama anafanyaga matendo gani ya kimungu, sijui atakujibu nini. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikilizeni niwaambie, ndani ya mwaka huu 2026 tunaingia katika mwaka ambao kama hautokubali kutembea sawasawa na neno la Mungu, bado tu utasema mwaka huu uliopita ulikuwa mwaka mbaya sana. Sasa inawezekana unaokuja usipokuwa na imani na kuyaiweka imani katika matendo mema, saa zingine utakuwa mbaya zaidi. Lakini ninachokwambia, ili kufanya mabadiliko ya maisha yako, hebu ibadilishe imani yako iwe katika matendo mema yanayompendeza Mungu. Sema amen. Yaweke katika matendo mema yanayompendeza Mungu. Nasema hivyo kwa nini? Watu wa giza wana matendo yao na watu wa nuru wana matendo yao. Watu wa giza wana sadaka zao na watu wa nuru wana sadaka zao. Watu wa giza wana nyimbo zao na watu wa nuru wana nyimbo zao. Mimi nishaona, nishakushuhudia watu wa giza wakitaka kuita majini. Wana nyimbo zao na wanatumia ngoma hizi ngoma hizi. Wanadumbuiza kabisa na jini linakuja linaanza kusema. Ndio maana mkiona kama tuko tunamwimbia Yesu hapo, ukiweza kucheza, cheza jasho likutoke. Kwa sababu wakati jasho linakutoka, kuna vitu wakati tunamwimbia Mungu, kuna vitu huwa vinaenda vinatoka kimya kimya. Nyie mjui kama kwenye maisha haya kuna vitu ambavyo huwa vinatuingia kimya kimya bila sisi kujua. Unajikuta mtu tu ghafla ameshabadilika tabia, sio yule tena, ameshaharibika, mkasema huyu nini? Kuna vitu vimemwingia bila kujua. Wachawi wanatutega njia panda. Kuna malango ya kuzimu ambayo huwa ni mitego ambayo sisi ni lazima kama hujaokoka vizuri lazima ikupitie. Malango ya kuzimu ambayo Ibilisi anayatumia kuweka mbegu mbaya ndani ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu.
Akae na mbegu ya ubaya na mbegu ya fitina na mbegu ya maovu hayupo, isipokuwa Ibilisi anatafuta namna ya kupanda mbegu mbaya ndani ya mwanadamu. Ndio maana unajikuta mara nyingi Wakristo wengi tunajikuta mtu alikuwa Mkristo kweli, ghafla tu anabadilisha tabia yake, unasema huyu ndio kweli aliyeokoka au ni mwingine? Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani nasema? Sikiza nikwambie, nisikilize nikwambie, nisikilize. Mungu na shetani kila siku wanabishana sababu yako wewe unayenisikiliza. Nisikilize, acha kusinzia, acha kusinzia. Acheni kusinzia. Niwaambie maneno magumu kidogo ambayo hamjawahi kuyasikia. Mungu na shetani mara nyingi wanabishana kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya huyu. Na wanabishana kivipi? Ubishi wa Mungu, mnajua kama Mungu na shetani wao wanaongea? Ni hamjui? Mungu na shetani wao wanaongea. Wakati shetani anataka kumjaribu Ayubu, aliongea na Mungu. Akamwambia, Mungu akamuuliza, bwana shetani, wewe umetoka wapi? Nyie hamjasoma hilo andiko. Shetani akasema, bwana, mimi nataka kuzunguka zunguka huko lakini nimekosa mteja. Haleluya. Nimekosa mteja. Mungu na yeye akasema kwamba mbona haujamuona kijana wangu aliyesimama katika Kristo Ayubu? Haukumwona? Shetani akamwambia hivi, wewe yule anakupenda kwa sababu umempa gari na watoto na mali, malimali umempa, ndio maana anakupenda. Mungu na shetani wako wanapiga story hapa. Wanampigia story mtu huyu mwanadamu Ayubu. Bwana asifiwe sana. Na nikwambie, Mungu na shetani kila siku wanaongea sababu yako. Kwa hivi, shetani anapotaka kumshtaki mwanadamu lazima atumie vigezo. Huwa shetani haendi kwa Mungu kumshtaki mtu kwa kutumia tu maneno makavu. Na kama kuna msomi mzuri wa Biblia ni shetani. Wewe unakaaga miezi 7 hujawahi kufungua hata Biblia hivi. Lakini shetani maneno ya Biblia yote yako hapa kichwani. Anaisoma Biblia usiku na mchana. Shetani anasoma neno la Mungu. Ni kwa nini shetani anasoma neno la Mungu? Shetani hasomi neno la Mungu ili kwamba apate uelewa aokoke. Shetani anasoma neno la Mungu ili apate verse za kukushtaki wewe. Ndio maana Yesu alipopanda, alipokuwa akijaribiwa na shetani, shetani alimwambia imeandikwa, panda juu ya hiki kinara, maana imeandikwa ukijitupa Mungu atakutumia malaika zake waje wakudake. Sio andiko hilo. Liko kwenye verse gani? Zaburi. Shetani alimsomea Yesu Zaburi sura 91 na mstari wa 11. Bwana tusaidie sana. Shetani anamsomea Yesu Biblia, anampa andiko, anamshtaki kwa andiko. Na wewe leo shetani anapotaka kukushtaki mbele za Bwana anasema mbona imeandikwa wizi ni dhambi, lakini huyu unayesema ni mwanao anaiba. Halafu nataka kumbariki. Ndio huyo hapo yuko analialia hapo kanisani. Huyo shetani anaenda anakushtakia kwa verse ya Biblia.
Anaangalia kosa lako, anachukua verse kwenye Biblia, anaenda anaipeleka mbele za Mungu, wanajibizana kwa hoja. Na ndio maana Wakristo wengi tunaomba lakini hatuwezi kufikia lengo la maombi yetu kwa sababu vigezo vinatupiga chini. Shetani ashaturipoti kule. Bwana tusaidie sana. Ndugu yangu, shetani akishakuripoti, Mungu naye anaangalia. Unajua Mungu naye muda mwingine, Mungu wakati shetani anamjaribu Ayubu, Mungu akamwambia shetani, nenda kafanya utakavyo, kwa sababu yule namwamini hawezi kunikataa kwa sababu ya vitu vya dunia. Sikiza nikwambie, mtu yoyote ambaye anasifiwa na Mungu, yani Mungu anamkubali, huyo mtu ana majanga na matatizo kupita maelezo. Kama ulikuwa hujui, ndio ujue leo. Unaona zile shida zote alizozipitia Ayubu, kwa sababu tu Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Yaani Mungu akijivunia wewe, kuna vitu ambavyo utapitia ambavyo mwenyewe huwezi kuvielewa. Ndio maana tunapozungumzia Ukristo ndani ya mwaka huu 2026, hebu jaribu kukataa kabisa kitu kinaitwa dhambi. Unapotenda dhambi, hata iwe sirini, mshtaki wetu, Biblia inasema mshtaki wetu halali. Ukitenda usiku, yuko pale shetani na ana kesi, kila mtu na kesi yake. Yaani utarukaruka, utarukaruka, ukimaliza tu kesi yako iko pale kwenye meza. Huyu jamaa ni muongo, tapeli wa nguvu sana. Sasa Mungu unasema eti unataka umbariki hii 2026. Utambariki vipi muongo? Yaani wewe Mungu wewe unakuwa unapindisha maneno tena. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Mnaona kwa nini tunakaa miaka mingi kanisani hatutoboi? Shida iko hapo. Shida inaanzia hapo. Utamwomba Mungu akuponye magonjwa yako, lakini kwa sababu tu kuna kakikwazo ambako kana kuzuia wewe kupata miujiza au zawadi kutoka kwa Mungu, hauwezi kama kuyapata. Bwana tusaidie sana. Mkristo jitahidi 2026, kama unasema nataka kumtembea na Yesu, tembea na Yesu. Uyaone matokeo ya kile unachokiamini katika matendo utakayoyatenda. Shetani hawezi kwenda kumshtakia mtu aite amshtaki. Tena niwaambie, yaani katika watu ambao huwa wanapata majanga makubwa na matatizo makubwa ni wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi ya Mungu, wakiimba, wakihubiri, halafu akatenda dhambi. Unajua mtu ambaye yupo katika kuhudumu au kutenda kazi ya Mungu halafu akatenda dhambi, ile dhambi ina spread sana kuliko mtu yoyote. Kuliko mtu yoyote. Kwani uko nje wazinzi wamejaa tu? Na unaona ni kawaida. Wala hakuna mtu atakayemsema. Nenda kazini we mwana wa Mungu, uone dunia itakavyokufuata kama nzi huku nyuma. Mungu atusaidie sana. Kuna hazina ambayo tunaibeba, lazima tutembee, tuseme leo mwaka huu natembea kwa mpango. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kataa dhambi. Weka imani yako kwenye matendo. Usije tukaniambia namwamini Mungu, naamini kwamba parapanda italia. Ni kitu gani unachofanya? Matendo gani Fanya yanayoashiria kwamba kwa kweli huyu anaisubiri parapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna swali moja mtu mmoja aliniuliza eti ni kwa nini Wapentekoste, ukiangalia Wapentekoste wengi ndio maskini kuliko makanisa mengine, ama makanisa ya kiroho kiroho sana, ndio makanisa ambayo yamejaa watu maskini kuliko makanisa haya mengine ya Anglikana, ya Roma, Roman Catholic. Sio kama mfano kama vile pale hapo Roma. Kienda Sunday pale, unakuta vigogo kweli vimepaki pale, magari mengi kabisa vigogo. Lakini sisi tunaonena kwa lugha. Tunamgusa, tunataka hadi kumgusa Yesu shati. Vipi mpango wetu? Bwana atusaidie sana. Kwa sababu waanzilishi wa imani walihubiri sana habari za kurudi kwa Yesu. Yesu anarudi kweli. Sasa walokole wakapokea ile habari wakasema hapa acha tu tumtafute tu Yesu, maana hata kupata hela ni dhambi. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndani ya mwaka 2026, hebu jaribu kufanya matendo ambayo yatafanya mabadiliko katika maisha yako pia. Nataka tuone mabadiliko. Bwana atusaidie sana. Tunataka tuone mabadiliko ndani ya watu wa Mungu, mabadiliko ndani ya kanisa katika kutenda matendo yanayompendeza Mungu. Hatuwezi kuwa tunabaki tu tunasema tunampendeza Mungu, tunampenda Mungu. Utampendaje Mungu usiyemuona? Na jirani yako anashindwa kumjali, yuko hapo mlango wa pili. Tena mnasali kanisa moja. Mnasali kanisa moja. Yaani mnasali kabisa kanisa moja. Lakini unashindwa kumjali jirani yako. Matendo gani yatakayoonyesha kwamba wewe kweli unampenda Mungu? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mjue Mungu na sio kumsikia tu. Mjue Mungu na sio kumsikia tu. Maana kuna watu ambao wanakaa muda mrefu kanisani, wanamsikia sikia tu habari za Mungu, habari za Mungu, lakini hawajamjua huyu Mungu ni nani. Neno la Mungu linasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Wakujue, sio wakusikie. Kumjua Mungu unamjua kivipi? Unamjua Mungu kwa matendo makuu ambayo umeshawahi kuyaona. Mtu ambaye anakaa miaka miaka ni Mkristo, hajawahi kuona tendo la Mungu hata moja, akashuhudia kwa macho yake. Huyo imani yake tu, ukipiga teke hivi anaenda na maji. Na uzima wa milele wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliye mtu, wakujue. Unamjua Mungu wewe? Yaani kama humjui Mungu, uzima wa milele huna. Anatomba parapanda zikilia, nami usinipite, atakupita kwa sababu haujamjua Mungu. Bwana atusaidie sana. Jitahidini, tujitahidi watu wa Mungu. Mwaka huu 2026 tusiishi maneno, tuishi imani inayoenda na matendo. Tuishi imani inayoenda na matendo. Tuishi imani inayoenda na matendo. Na jambo la mwisho napenda kumalizia hapo kwenye Mithali 18. Fungua Mithali 18. Mithali 18, malizie hapo. Alafu tutaomba Mungu angalau saa 8 tuwe tumemaliza. Mithali 18. Mimi huwa napenda sana kusoma maneno ya Mungu, maana Maneno ya Mungu yakikaa kwa wingi ndani yetu, shetani hawezi kutudanganya hata kidogo. Mithali 18, ushaipata? Soma Mithali 18, 18 hadi 21.
Tunasoma Methali 18:18 katika jina la Yesu. Kura hukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. 19. Ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapingo ya ng'ombe. 20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21.
Msikie vizuri vesi. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Ndiyo. Na wao
na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Ile andiko mmelielewa? Kuanzia 20 hapo. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa huo mdomo wako, namna unavyoutumia mdomo wako. Kama mdomo wako unautumia vibaya, na utakupeleka vibaya. Ukitumia mdomo wako kujilaani, na kweli utajilaani. Maana neno la Mungu liko wazi hapo, linasema uzima na mauti wa mtu vinatoka kwenye mdomo wake. Kwa hiyo 2026, ndugu unanisikia, jitahidi sana uwe unajitamkia mema, jitamkie ushindi. Usikae kila siku. Kuna mtu mmoja kila siku nikimwona unasikia mimi nimekuja kushindikiza watu tu duniani. Mzima, ana afya, tena kijana ana nguvu kabisa, lakini unamsikia kila siku nimekuja kushindikiza watu hapa duniani. Nasema mdomo wake unatengeneza mauti yake, na kweli utatusindikiza sana. Lakini mtu aliyeokoka anapaswa ajitabirie mema kabla hata mimi sijakutabiria. Jitabirie mema, sema ndani ya mwaka 2026 na mimi natoka kivingine. Sema amen. Ndio, sema 2026 lazima na mimi nitoboe. Jitabirie mema kama Prince Nyie mnamcheka tu. Sasa hayo maneno sio yakija kuwa true, ndio mtajua kama Prince kweli ni nani. Bwana tusaidie sana. Wakristo tujue kujitamkia mema, tujue kujitamkia mazuri. Maana kadri unavyozidi kutamka maneno makubwa ndani ya maisha yako, the most unajitamkia mafanikio, the most unaongeza nguvu katika utendaji wako wa kazi. Ushaona naambia watu, maana ile gari mimi huu mwaka kesho hii gari nitakuwa nayo. Wanafikiri watu wakishajua jua sana unasema hapa inabidi niongeze nguvu na akili. Haleluya. Jitabirie mema ili kwamba mdomo wako usikutengenezee nini mabaya. Maana neno linasema eti matumbo linajazwa matunda ya mdomo. Matunda ya mdomo nini? Maneno unayoyasema yana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Jitamkie mema ndani ya mwaka 2026. Naomba mbele za Bwana mwaka 2026 usiwe mwaka tena mwingine ambao watu watabaki tu ni kulialia kila siku. Ukawe mwaka wa baraka kwako kwa jina la Yesu. Ukawe mwaka wa mafanikio kwako kwa jina la Yesu. Ukawe mwaka wa kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Ukawe mwaka ambao utapiga hatua za kiroho kwa Jina la Yesu.
Amen.
Ukawe mwaka ambao utawashangaza majirani kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Wewe unaanza kusema mimi ndio hivi, yameshaishia hapa, mimi ishashindikana tu, nishajaribu vyote nikashindwa, basi utabaki hapo hapo. Lakini jitabirie mema na uyaweke matendo katika imani yako. Mungu wangu akubariki. Amen. Hapa nimemaliza. Tutakwenda sasa kusimama, tutaimba nyimbo moja ambao waimbaji watatuimbisha nyimbo, na baadaye baada ya kutuimbisha nyimbo tutaomba. Kila mtu aombe kwa kasi. Mimi huwa sipendi yale maombi ya kukatakata, unaomba dakika moja unakata. Tuombe, tuombe, tuombe. Mimi nikistopisha na stopisha, tunafunga ibada. Amen. Omba kama unauombea mwaka kwenye maisha yako. Ukiomba kizembezembe, unajua huwezi kuja kanisani, unakuja kuanza mwaka kanisani, alafu unafanana na mtu ambaye yuko Port St. John's anaogelea.
Amen.
Tusimame basi. Leta nyimbo ya moto moto.
Hallelujah.
Leta nyimbo ya moto moto, twende kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame watu wa Mungu tu.
Tuombe Mungu. Na utamke yote unayotaka Mungu akutendee. Mimi nishaandaa ya kwangu, nishaandaa kwangu na mtayaona tu. Mwaka huu 2026. Hallelujah.
Today is today, miracle follow me, oh. Today is today, miracle follow me. Yeah, today is today, miracle follow me, oh. Today is today, miracle follow. Yeah, today is today, miracle follow me, oh. Today is today, miracle. Yeah, today is today, miracle follow me, oh. Today, today, miracle follow me. Yeah, today, today, miracle follow me, oh. Ah, today, today, miracle follow me, oh. Today, today, miracle follow me. Ah, today, today,
Haleluya. Mbona jirani yako kama amechoka hivyo? Mwambie jirani yako, simama jirani, tumsifu Bwana. Simama jirani, simama jirani, tumsifu Bwana. Haleluya. Mbona jirani yako kama amechoka hivyo? Mwambie jirani yako, simama jirani, tumsifu Bwana. Simama jirani, simama jirani, tumsifu Bwana.
Asante Bwana Mungu. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana, najua Bwana
anatengeneza njia.
Anatengeneza,
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza,
Anatengeneza
Najua Bwana,
najua Bwana
najua kuwa unaitengeneza 2026. Anatengeneza,
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
anatengeneza
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana unaitengeneza Januari yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia ya maisha yangu. Unatengeneza njia ya maisha. Oh, najua Bwana,
Anatengeneza
najua Bwana,
anatengeneza
ninakuamini mtakatifu ya kuwa kuna kitu unakitengeneza Jehova. Ninakuamini kuna kitu ambacho unakitengeneza sio 2026 maisha yangu. Ninaamini ya kuwa kuna kitu unakifanya, unatengeneza,
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
unatengeneza. Oh, najua Bwana anatengeneza. Mimi najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia ya maisha yangu, unatengeneza njia ya maisha. Mimi najua Bwana, najua Bwana,
Anatengeneza
unatengeneza,
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
anatengeneza.
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unafanya njia ambazo mwanadamu hawezi kujua. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya ambayo mwanadamu. Kuna kitu ambayo Yesu anakitengeneza, mwambie Baba, unafanya
Ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Haufananishwi.
Utafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Utafanya.
Mungu, tunakuja mbele zako
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, ninaamini ndani ya mwaka huu Bwana utatenda makubwa kwa maisha yangu.
katika mwaka huu ambao tumeuanza tena. Hatutachoka kukuita Bwana katika mwaka huu ambao Mungu umetukumbuka nasi na kutufikisha tukiwa salama.
Tunauanza mwaka huu. Ninaamini Bwana ndani ya mwaka huu ule unabii ulionena juu ya maisha yangu utafanya, utatenda. Ule unabii ambao ulinena juu ya maisha yangu utatimia.
Bwana, kwanza tunakushukuru kwa kutuvusha mwaka mwingine.
Yale ambayo ulisema juu ya maisha yangu, yale ambayo ulifunua kwangu Bwana, utaenda kuyatenda sasa, utaenda kuyatimiza Bwana, utaenda kuyatimiza Bwana, maana wewe unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza.
Tunakushukuru kwa kutuvusha mwaka mwingine. Tunasema asante kutufikisha siku ya leo, tarehe ya leo, tarehe 1.
Baba, asante Bwana, maana ndani ya mwaka 2026 utafanya mambo makubwa, mambo makubwa mema ya ajabu, nami nitakuwa ushuhuda, nami nitakuwa ushuhuda wa baraka, nami nitakuwa ushuhuda wa faida, nami nitakuwa ushuhuda mwema kwa maisha ya watu wako.
Mungu wetu umetutetea. Ni mengi tuliyoyapitia, mengi tuliyoyaishi, mengi tuliyoyaona ambayo yalikuwa ya kutisha, yalikuwa ya kutisha, yalikuwa ya kusikitisha, lakini Mungu umetulinda.
Ee Bwana, asante, maana ndani ya mwaka 2026 utatenda makubwa ambayo macho yangu itashangaa, ambayo kinywa changu kitashindwa kusema.
Bwana umetutetea, Bwana umetupigania. Neema yako inatosha, uwezo wako unatosha.
Hakika Bwana ninakuamini, hakika ninakuamini, hakika ninakuamini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, tuko mbele zako, mbele za uso wako, chini ya macho yako, chini ya miguu yako, tunakuhitaji ndani ya mwaka huu, ukatutetee.
Baba, ninaamini utatenda makubwa.
Tunaomba ulinzi, tunaomba afya, tunaomba uweza ukakae juu yetu.
Baba, ninaamini yako utatenda makubwa. Ninaamini yako utafanya maajabu. Ninaamini yako utatenda makubwa.
Tunajikabidhi kwako Bwana, tupiganie Bwana, ututetee Bwana, tuonekanie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamini yako utatenda maajabu. Ninaamini yako utaonekana kwangu kwa viwango vya tofauti ndani ya mwaka huu 2026.
Wewe mwaminifu, wewe mwaminifu, tunajikabidhi kwako 2026, ukawe mwaka wa mafanikio, ukawe mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa kiroho, mwaka wa kuinuliwa kiroho, mwaka wa kuinuliwa kiroho.
Nina imani yako nitakutumikia kwa viwango vya ajabu. Nina imani yako Bwana, nitatenda kazi zako kwa viwango vya ajabu, wala sitakata tamaa, wala sitokata tamaa, wala sitopoteza tumaini kwako, bali Bwana nitatembea na wewe ndani ya mwaka huu 2026.
Bwana, tukaitangaze Injili kwa namna ya ajabu, tukaitangaze Injili kwa namna ya ajabu, tukaitangaze Injili kwa namna ya tofauti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitakutangaza kwa mataifa, nitakudhihirisha kwa wagonjwa, nitakudhihirisha kwa wenye matatizo.
Tunakusihi Mungu, ututie nguvu, utusaidie, utuwezeshe ndani ya mwaka huu, tukaipambanie imani, tukaishi maisha matakatifu, tukaishi matendo, tukawe na imani yenye matendo ambayo yataleta matokeo mema katika maisha yetu, ambayo yataleta matokeo mema ndani ya kanisa, ambayo yataleta matokeo mema na faida njema katika ufalme wako Bwana.
Utaonekana kwangu, utaonekana kwa watu wako kupitia maisha yangu. Asante Jehova, asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu, maana mwaka huu Bwana utakuwa mbele na mimi nyuma, utakuwa mbele mimi nitakuwa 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 nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu, maana nitakushuhudia, maana nitakuona wewe siku wa kwanza nitakuona, nitakushuhudia katika jina la Yesu Kristo.
Tukaorejeshe, tukalete faida katika ufalme wako, tukalete faida katika ufalme wako, tukalete faida katika ufalme wako ndani ya mwaka huu Bwana, tutie nguvu, tusaidie Bwana.
Baba, nitakushuhudia Jehova, nitakushuhudia Jehova, nitakushuhudia Jehova, nitashuhudia makuu yako Jehova, nitashuhudia mkono wako Jehova, nitashuhudia matendo yako. Ee Bwana wa majeshi, nitakushuhudia kwa viwango vya ajabu.
Tuinue kwa namna ya kiroho, tuinue kwa namna ya kiroho, tuinue kwa namna ya kiroho Bwana, tuinue kwa namna ya kiroho katika jina la Yesu.
Asante Bwana Mungu, maana utanitumia ndani ya mwaka huu kupitia maisha yangu.
Tuinue kwa namna ya mwili katika jina la Yesu.
Maisha ya mtu mmoja itabarikiwa, roho ya mtu mmoja itakukujulia wewe, roho ya mtu mmoja itakujulia wewe kupitia maisha yangu ndani ya mwaka huu Bwana.
Bwana, ukatukachilie, ukatufanye viwango, ukatupandisha na kutuweka viwango vingine, tusirudi nyuma Bwana, tukapande madaraja, tukainuke hatua, tukapande ngazi, tukapande ngazi kwa jina la Yesu,
Kuna mtu atashuhudia kupitia maisha yangu, kuna mtu ambaye atashuhudia kupitia huduma yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante maana utaitenda kwangu, asante maana utaitimiza kwangu katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu tukapande ngazi, tukatoke katika hatua ndogo, tukainuke juu, tukaendelee juu, tukasimame, tukapandishwe katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Asante maana kanisa lako utaliinua kwa viwango vya ajabu. Asante maana kanisa lako utaliinua kwa viwango vya ajabu ndani ya mwaka 2026.
Ninakuita e Bwana, ninakuomba e Bwana, bariki watu wako, bariki kanisa lako, bariki akina baba hawa, bariki akina mama hawa.
Asante maana utatenda makubwa kwetu. Asante maana utatenda makubwa kwetu. Efata, Efata. Asante maana utatenda makubwa kwetu.
Mwaka huu Bwana ukawe mwaka wa baraka kwao, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuendelea, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kubarikiwa, katika jina la Yesu,
Asante maana utatenda makubwa kwetu. Asante maana utatenda makubwa kwetu. Ee Jehova, hatutoamini tu bali tutaona matendo yako. Hatutokuamini tu bali tutakuona na wewe Bwana ukitenda.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hatutaamini tu bali tutakushuhudia Jehova ukitenda kupitia maisha yetu Jehova.
Ninakusihi Bwana, ninakusihi mwaminifu, ninakusihi mfalme, ukainame, ukainuke, ukaonekane, ukiwainua watu wako, ukiwainua wana wako, ukiliinua kanisa lako, ukigusa maisha yao, gusa mioyo yetu, badilisha mawazo yetu, badilisha akili zetu Bwana.
Oh Yesu, eh Bwana, oh Jehova, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Bwana, eh Jehova, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, eh Bwana,
Leta maendeleo ndani ya kanisa lako, leta maendeleo ndani ya maisha.
Ili uanze mwaka na wewe, ili tuanze mwaka na wewe, ili tuanze mwaka na wewe.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Bwana tunakutumaini, Bwana tunakutegemea.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Simama nasi Mungu, simama nasi Mfalme, simama nasi Jemedari.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Wewe ni mwaminifu, hutatuacha kamwe.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Tunapoanza tarehe moja, tarehe moja, tarehe moja ya leo, tarehe moja ya leo, tunahitaji kwenda na wewe, tunahitaji kuanza na wewe, tunahitaji kwenda na wewe Bwana.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Hatua ya kwanza ikawe yako Mungu, tufuate nyuma, tukakufuate nyuma, usituache Bwana.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Tuoneshe njia, tuoneshe pa kupita, tuoneshe pa kuficha, tuoneshe pa kufanya nini tufanye, tuoneshe Bwana nini tufanye, tuoneshe Bwana mambo mema ya kutenda katika jina la Yesu.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Tunahitaji ubunifu, tunahitaji hekima, tunahitaji busara, tunahitaji mafanikio, tunahitaji miujiza, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji Bwana baraka zako
Oh Yesu. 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 Oh Bwana.
zikatende kazi katika jina la Yesu.
Oh tunakusifu. Oh Bwana.
Ninakusihi Mungu mwaminifu, acha mwaka ukae mwaka wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa mafanikio, mwaka ambao Bwana watu wako watafurahia ukuu wako, watafurahia kukupokea wewe, maana ulisema wale wote wakupokeao, maana wewe ni yote ndani ya yote.
Oh Yesu. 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 Oh Yesu.
Atakaye kupata wewe Yesu amepata mambo yote.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Acha wakapate mambo ya kimwili, acha wakapate mambo ya kiroho, watu wako wakafanikiwe, wakayaone matunda ya wokovu, wakaone mafanikio katika wokovu, wakaone furaha katika wokovu, wakaone kubadilishwa katika wokovu, wakaone Bwana mabadiliko katika wokovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Ninakuita Mungu mwaminifu, ninakuita e Bwana, ninakuita e Mfalme, ninakuita e Tamalaki, ukasimame, ukajiinue Bwana.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh
Sisi tunashuka, tuinuliwe Bwana, tunashuka sisi, uinuliwe wewe Mungu.
Yesu. Oh Seigneur.
Tunakaa pembeni, uonekane Mungu.
Oh Yesu.
Tunajificha sisi, uonekane wewe Bwana, onekana mbele yetu, onekana juu ya kila tukifanyacho, onekana juu ya kila tukifanyacho, onekana katika huduma tuifanyayo, onekana katika huduma hii, onekana Bwana katika huduma yako, kwa kila mmoja anayejitoa kwa ajili ya huduma mahali hapa.
Oh Yesu. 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 Oh Bwana.
Bwana uonekane kwa maisha yake, onekana katika maisha yake ndani ya mwaka mwingine huu, kila aliyekuwa akihudumu, kila aliyekuwa akifanya kazi katika madhabahu hii Bwana ukasimame juu yake, na yule ambaye Mungu hajaanza, tembea ndani ya maisha yake, gusa moyo wake, naye akakutumikie kwa namna ya tofauti, akakutumikie kwa namna ya ajabu, katika jina la Yesu,
Oh Yesu. Oh Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Tunakuomba Bwana. Tunakuomba.
katika jina la Yesu,
Amen.
katika jina la Yesu,
Oh yes.
katika jina la Yesu Kristo,
Oh yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Bwana, naombea matoleo haya kwa kila mtu aliyeweka hazina hii mbele zako kama kianzio cha mwaka huu, badala ya kwenda kununua vinywaji na vitu kadhalika, auona ni vema aweke madhabahuni pako.
Oh yes.
Nami nakuomba Mungu, kwa uaminifu wako, utakapokuwa ukiwagusa wengine na wana wako usitupite. Bwana, utakapokuwa ukiwabariki wengine, utakapokuwa ukiwatendea wengine, utakapokuwa ukiwaponya wengine, utakapokuwa ukiwakumbuka wengine, Bwana usiwasahau watu wako. Bwana, tunaomba sadaka hizi ukazipokee Mungu, licha ya udogo na uchache, lakini tunazinyanyua mbele zako Bwana. Tunaomba kwa imani na kwa uaminifu, Mungu kazipokee sadaka hizi zikafanyike baraka kwa watu wako. Mbariki kila mmoja aliyekusudia, aliyetoa kwa moyo wa kusudi. Bwana, umbariki kila mmoja ambaye bado anayo shauku ya kuendelea kukutolea. Bwana, ukamzidishe na kumuinua. Mbariki Bwana, ili kila alichokitoa Mungu asikijutie kamwe, kikafanye mabadiliko kwa ajili ya maisha yake, kikafanye mabadiliko kwa ajili ya biashara yake, kikafanye mabadiliko kwa ajili ya mawazo na plani zake, Katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kuacha watu wako katika muhula huu tunaoanza siku ya leo, mwaka huu tunaoanza siku ya leo. Mungu, endelea kutembea nasi na kutugusa. Zingira, zingira, zingira maisha yetu, zingira kusema kwetu, kufikiri kwetu, zingira Bwana matendo yetu, zingira Bwana katika kila tukifanyacho, ili tukayaone matendo yako makuu katika maisha yetu. Nasi Bwana, katika kuamini kwetu tukaishi imani inayoambatana na matendo. Tunaendelea kukushukuru Mungu, maana utabaki kuwa mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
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 Mungu atubariki. Mungu akubariki wewe ulioko hapa. Mungu abariki familia yako. Mungu abariki watoto wako. Mungu abariki uzao wako na majirani zako pia, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka ukawe wa baraka na amani, kama Mungu aishivyo, baraka zake zisipungue juu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki sote na tuwe na mwaka mpya mwema wa amani na baraka. Amen. Karibu.
Haleluya. Tumpigie Yesu mikono tena. Tumpigie Yesu mikono. Asante kwa mchungaji kwa neno. Mungu ni mwema. Haleluya. Mungu ataendelea kuwa mwema zaidi. Yaani kichwa cha kutembelea ni imani na matendo.
Na matendo.
Na matendo ndio kitu ambacho kinahitajika sana kwa mwanadamu. Na yale matendo ni nini? Matendo ni yale matunda ya upendo. Upendo ndio unaoneshaga matendo ya mwanadamu. Juu kwenye hakuna upendo hakuna matendo. Yaani matendo yote ambayo tunaweza tukayafanya ya kusema yaonekane ya Mkristo ni upendo. Juu ukisema unampenda Mungu, anzia kwanza kwa jirani yako. Na ukisema unampenda jirani yako, inamaanisha pako kitu chenye unamfanyiziaga chenye kitaonekana kwa watu kama kweli wewe unampenda. Haleluya. Mungu azidi kutusaidia. Haleluya. Tukienda kusoma kitabu cha Zaburi 65:11. Pastor tu tufunge. 65:11.
Zaburi 65:11.
11.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Amen.
Amen. Mmesikia mwaka huyu ni mwaka Mungu ameuvika nini? Taji. Na mapito yanakuwaje? Manono. Inamaanisha kote ambapo utatembea ukizingatia hili neno la matendo, imani na matendo, njia zako zitakuwa nono. Haleluya. Kwa hiyo tujikaze, tutembee katika imani na matendo, tusitembee katika matendo bila imani. Haleluya. Mpaka watu wako na matendo hawana imani. Mtu anaweza kufanya kitu lakini hajui anakifanyia nini. Haleluya. Petro anakifanyia masifa, anakifanyia nini? Lakini yote kama ukiyatenda kupitia jina la Yesu, Mungu ni mwema, atazidi kuyatengeneza. Mungu azidi kumjazia mchungaji wetu pale alipotoa, amjazie zaidi. Amen. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Haleluya. Na ibada zetu nafikiri zinaendelea kama kawaida. Tutakuwa na ibada dimanche. Kesho pako ibada? Kesho hakuna ibada, ni Kupumzika, mkule nyama. Ile imani na matendo inaanza leo. Mwinvite mwenzako aje kula kwako braai. Ehe, ndo tunaanza sasa ile imani ya matendo. Invite mwenzako aje kula nyama kwako. Haleluya.